Kama ilivyo dunia kijiji, wakati tukitumiana jumbe nyingi katika makundi ya mitandao ya kijamii, mara naibuka mtu mmoja katika kundi moja na kusema, jamani, nimesikia kuna uwekezaji wa sukari mkoani Morogoro. Lakini wakati nikiutafakari uwekezaji huu, mara mmoja wetu anatuma video ndogo ya rais akitatua tatizo la sukari mkoani Kagera.
Isizidi 2500, iwe chini ya Bukoba. Bukoba wakishusha na wewe unashusha zaidi.
Baada ya kuangalia video hiyo, mara nikapatwa na maswali wakati mijadala ikiendelea. Nikajiuliza, kule si ndio kuna kiwanda cha sukari kimojawapo nchini? Nikauwazia tena mkoa wa Morogoro na kilimo cha miwa na kuuliza swali katika kundi hilo, ni kwa nini bei ya sukari haishuki? Mmoja akajibu akaniambia ni uzalishaji mdogo, na majibu mengi yakaja. Lakini mwisho wa siku tukapanga kwa pamoja tupange siku tufike mashambani Morogoro. Siku ilipopinduka, mtu mmoja akatuma ujumbe ya kuwa kuna pesa tamu ya miwa mkoani Morogoro, kwani kuna uzinduzi wa kiwanda cha sukari mkoani humo. Tukapanga kwa pamoja tusiukose, na siku iliyofuata asubuhi na mapema safari ya kwenda Mkulazi ikaanza. Nikiwa kwenye gari nikawa na maswali mengi yanayokosa majibu. Najiuliza, haya mashamba tunayokwenda kuyaona yana ukubwa gani? Lakini yanaweza kuzalisha kiasi gani? Na nikianza leo nitavuna baada ya muda gani? Lakini tunafika salama na hatimaye baadhi ya maswali yangu yanapatiwa majibu.
Mua kama mua ni tunaweza kusema ni malighafi. Ukichukua lile bua lake ile ni malighafi ambayo inatoa mazao zaidi ya 22. Of course sukari ni mojawapo, inaweza ikatoa umeme, inaweza ikatoa ethanol, pombe zile na vitu vingi. Lakini sisi katika shamba hili tuna target consumers wa sukari ambayo inatumika kwa ajili ya chakula. Chakula, na baadaye tutafika kwenye industrialization kutengeneza sukari kwa ajili ya viwanda.
Nikawaza kwa sauti na kusema, hakika uzalishaji huu mkubwa unahitaji watu wengi. Ndipo mkurugenzi wa uendeshaji ananambia mpango huu unahusisha wakulima wa nje, na huku bwana shamba ananambia tena tunawapa njia za kulima kisasa.
Hadi ninavyoongea sasa hivi tumeshalima hekta 950 na tumeshapanda hekta 465 na tunaendelea kumalizia sehemu nyingine ambayo imebakia kuhakikisha kwamba tunafikia lengo letu.
Vyama hivi vya msingi vinaundwa na vikundi vya wakulima ambapo tuna takriban wakulima 3,000 ambao wamejiandikisha katika mpango huu wakiwa wanamiliki ekari 12,000 ambazo zote zimeingizwa katika mpango wa wakulima wa nje.
Nikasema ili niweze kujua zaidi, ngoja nizungumze na baadhi wanaofanya kazi ya kupanda na wanaochagua mbegu za miwa.
Kwa namna tunavyoipanda hapa mbegu, tunapanda kwa kuangalia asi na chanya. Kwa maana kwamba hii hapa tunaona mbegu, tunaigeuzia namna hii. Tunapanda mbegu mbili, tunailaza. Baada ya kulaza namna hiyo, tunakata. Tunakata, baada hatimaye tunafukia.
Kilio cha vikundi vingi vya wakulima kinatajwa kuwa ni uwezeshwaji wa kifedha ambao wanajikuta wakitoa ombi lao mbele ya waziri wa kazi na ajira sambamba na mkuu wa mkoa wa Morogoro.
Jitihada tulizozifanya kwa kulima ekari 1000 kwa maneno matupu ni kubwa, hatujisifii, lakini ni ukweli usiofichika kwamba tunahitaji kusaidiwa sasa. Na ninasema maneno haya mbele yako kwa sababu mkurugenzi wa Azania yupo, tupo kwenye hatua za mwisho mwisho za kukubaliwa ila mkopo wetu. Nilikuwa nakuomba Mheshimiwa Waziri, hichi ni kilio ambacho leo tunakiweka mikononi mwako.
Waziri wa Kazi na Ajira na mkuu wa mkoa wa Morogoro hawakuwa nyuma katika kuhakikisha elimu ya kilimo cha miwa inakuwa kubwa. Nao wakaingia shambani
kuyakimbilia maendeleo na kukimbilia fursa. Na fursa zikitokea katika maeneo yao, katika maeneo yote kwenye nchi ya Tanzania, Watanzania wajifunze kukimbilia fursa ili kujenga ajira.
Kwa kazi kubwa nzuri ambayo tunaifanya leo, Mheshimiwa Waziri, kuhakikisha wakulima wetu wadogo wadogo wa pembeni, yani outgrowers, tunazindua mashamba haya.
Agizo la waziri la kuhakikisha wakulima wanapatiwa pesa na mashirika yanayowezesha mradi huu likawa na mwanga mpya kabisa.
Kwa hiyo kikubwa zaidi mpaka sasa hivi, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeshapokea maombi ya bilioni 4.9, karibu bilioni 5. Hayo maombi yanatokana na vikundi vitatu Ambavyo viko chini ya umbrella ya Magore.
Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na jumla ya tani 250,000 za sukari zitakazozalishwa na kiwanda chetu hiki na kile cha Ngerengere, na lengo hili litafanikiwa kutokana pia na nyie kushiriki nasi kwa kuhakikisha kwamba mnashiriki katika kilimo.
Wakati hayo yanatolewa, kuna mtu ananinong'oneza na kuniambia, hivi unajua kama jeshi la magereza ndio wametoa eneo hili sambamba na lile la kiwanda? Na baki mdomo wazi, huku nikiwa na furaha ya jeshi hili nalo kuona umuhimu wa mradi huu.
Katika mradi huu wa kilimo cha miwa katika gereza Mbigiri, kwa kushirikiana na wenzetu wa PPF na NSSF, jeshi la magereza tumechangia ardhi yenye ukubwa takriban hekta 4800 ambazo ni karibu na ekari 12,000 kwa kilimo hiki cha miwa.
Mfugaji mmoja wa Morogoro akanambia, ndugu yangu, sisi tuna sababu ya kuingia katika mradi huu, tumeamua kuacha migogoro ya ardhi.
Nimeamua kuingia kwenye mradi huu wa kilimo cha miwa kwa kupunguza migogoro ya ardhi pamoja na kuifanya Tanzania au jamii kiujumla kukua kiuchumi.
Jioni ilipofika, tukaanza safari ya kurudi jijini Dar es Salaam, huku akili yangu ikiniambia sasa pengine baada ya muda mfupi bei ya sukari Tanzania inaweza kuwa kama ile ya chumvi. Lakini wenzangu wananiambia tunaomba tuwajuze wa Tanzania tulichojifunza.
Kwa hiyo sisi kama KCL tunashukuru kuwa sehemu ya mradi na kuweza kufanikisha ndoto za rais, lakini pia na kuwa chachu ya maendeleo kwa vijana wenzetu pia.
Sisi tulikuwa kwenye group moja la WhatsApp, lakini baadaye tukajadili tukasema haiwezekani tuwe tunakutana kila siku tunamaliza bando bila kuwa na tija yoyote. Tukakubaliana tuanzishe kampuni na tukatengeneza kampuni inaitwa KCL.
Ninawasa vijana wenzangu na wengine wote ambao wananisikiliza kwamba wakati ni sasa. Twendeni tukawekeze kwenye pesa tamu ya mua.
Kiukweli safari yangu haikuwa bure, kwani licha tu ya kuwa mtamu, nimegundua ya kuwa mua ni ajira na mua ni mgodi. Mmoja ananiambia njoo ule pesa tamu ya miwa mkoani Morogoro.